Samia oye!
Oye!
Samia oye! Samia safi!
Safi.
Hali ya hewa Mbeya ni baridi, na wenzetu shirika la Lutheran World Relief ambao wameamua kuja kushirikiana na sisi hasa kutugawia mablanketi zaidi ya 1500 ambayo yatakwenda kwa wananchi wenye uhitaji maalum wakiwemo wazee, akina bibi kwa ujumla wake, watu wasiojiweza. Lakini niwahakikishieni tu kwamba mablanketi haya yote yatakuja kwenu ili muweze kujikinga na baridi. Lakini jambo lingine, tuwashukuru sana wenzetu wa Lutheran kwa kutuletea huu msaada, lakini pia naamini kwamba huo ni kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo anaamua watu kutoa ili waweze kushirikiana na sisi. Haya ni mambo tu ya mahusiano bora, yani wanafanya shughuli zao Tanzania, basi wakaona pia waendelee kukusapoti pia na kukupa na blanketi. Kwa hiyo sio kama ni kwamba ni jambo la kawaida, ni upendo tu ambao walionao hawa wenzetu. Lakini jambo pekee niwapongeze sana idara ya ustawi wa jamii jinsi ambavyo wanafanya kazi zao hapa ofisini kwetu. Makundi maalum tumekuwa tukiagusa leo, kesho na kuendelea. Kwa hiyo makundi yenyewe wako watu wenye uhitaji maalum kama vile watu wenye ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo. Tumekuwa tukisaidiana nao kwa sapoti vitu vya aina mbalimbali. Na hii si jambo geni sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mara nyingi ofisi ya mkuu wa mkoa inaratibu namna ya kuwawezesha wazee ambao wanahitaji uhitaji, kwamba wanahitaji mablanketi, wanahitaji vitendea kazi mbalimbali. Basi sisi kama mkoa wa Mbeya tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuendelea kuwasupport au wenzetu wadau wengine, na tunawakaribisha na wadau wengine tuendelee kushirikiana katika mkoa wetu wa Mbeya, waungane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Rais na yeye hayuko nyuma, kwamba kwa namna moja au nyingine sasa hivi anatoa matibabu bure kwa wazee, na kama wazee watakutana na changamoto yoyote ile kuhusu matibabu yao, nilitoa maelekezo kwamba wafike ofisini kwa mkuu wa mkoa au watoe taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuweze kwa namna moja au nyingine tuweze kuchukua hatua za haraka sana. Lakini mpaka hivi sasa tuna madirisha ya kuhudumia wazee. Kila halmashauri wana dirisha lao wale wazee ambao wasiojiweza. Wakifika hawafungi tena foleni, waende kupanga foleni na kadhalika. Kwa hiyo wakifika wanaenda moja kwa moja kukabidhiwa huduma zao na waweze kupewa dawa na kadhalika. Kwa hiyo wazee wangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameweka madirisha kwa ajili ya kutibiwa, na mkiona halipo kwenye kituo cha afya, maelekezo yapo. Toeni taarifa kwa mkuu wa wilaya, toeni taarifa kwa mkuu wa mkoa kwamba hospitali fulani haina kituo, haina chumba cha kuhudumiwa sisi wazee, ili tuweze kuchukua hatua kwa wahusika wa kituo hicho. Lakini jambo lingine, hata watoto wetu pia tumekuwa tukiwahudumia vizuri. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, ada zimefutwa kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, na baadhi ya maeneo chuo pia analipa tozo mbalimbali, anawalipia pamoja na kuwawezesha wanafunzi kusoma bure. Kwa hiyo maana yake ni kwamba naamini na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, wazee wangu. Mimi niwaombeni sana tumuombee rais wetu, na ana mapenzi mema, na ndio maana natafuta wadau wa aina mbalimbali waje tusaidiane nao kwenye shughuli za maendeleo, lakini pia ana support kwenye swala la elimu, swala la afya, na hata vituo vya afya hapa amejenga vya kutosha. Wazee wangu mnatibiwa, saizi wajukuu zenu wanajifungua vizuri kwenye jengo la mama na mtoto pale Meta.
Tuanze kwa kukushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kushiriki kwenye tukio hili dogo la kugawa msaada wa mablanketi haya kwa wahitaji wetu katika vituo 27. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mablanketi haya yametolewa na shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama Lutheran World Relief. Ni shirika la watu wa Marekani na wako katika mkoa wetu kutekeleza mradi wa ufugaji wa kuku hasa kwa vijana na akina dada. Mradi huu wa ufugaji wa kuku una thamani ya dola milioni 35 ambazo ni kama shilingi bilioni 94 na point hivi. Lakini katika mradi huu shirika hili pia lilitenga fedha kwa ajili ya kununua vifaa kwa wahitaji, na sehemu ya vifaa hivyo ni mablanketi ambayo yako mbele yetu. Mablanketi haya kama nilivyosema yako 1500 na yatagawiwa kwa vituo 27 katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu hautekelezwi Mbeya tu peke yake.
Unatekelezwa kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana ya mkoa wa Iringa, mkoa wetu wa Mbeya, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashindwa nizungumze nini kwa hili tendo ambalo liko mbele yetu kwa siku hii ya leo. Hakika we mwenyewe umejionea, si kwa kuambiwa, wazee wanavyotoa shukurani nyingi sana kwa hili tendo hili la leo hii, na najua moyoni mwao wanasema Mungu akubariki sana. Kitu ambacho ninajua kabisa katika maisha ya binadamu, anapokitumia kile kitu alichopewa kama zawadi, huwa anatamka neno, anasema Mungu abariki. Kwa hiyo najua hizi nguo ama blanketi ambayo imegawiwa kwa siku hii ya leo, wazee wataenda kujifunika, baridi itakimbia. Huko anasema Mungu abariki. Mkuu wa mkoa abarikiwe sana. Rais wetu mpendwa kipenzi, Mungu aendelee kumpigania, aendelee hii 25 na aendelee kuwatumikia wazee. Wazee ni lulu ya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha kwenye kituo cha Tumaini la Wazee jiji la Mbeya, uweze kufika na kuweza kujionea wewe mwenyewe. Hawa waliokuja hapa ni kisehemu kidogo sana cha wazee. Wazee wengi wako ndani ya majumba hawajiwezi. Akilala akiamuka, akiona nuru anamshukuru Mungu. Mambo mengine kweli hayajui. Mungu abariki sana, na ninaomba kwa mashirika mengine yaweze kuiga mfano kama huu wa hili shirika ambalo limeweza kutoa hizi zawadi kwa wazee, nao waweze kupata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu.